Usicheze na kitu kinachoitwa sadaka. Wakati Mungu ananiambia zunguka Tanzania nzima, sadaka nilikuwa nikitoa sadaka ya muda, tunazunguka na vijana na magari, tunazunguka, tunaweka fedha tunayoipata ambayo tungekula na familia, yote inakwenda katika nchi, inakwenda kuzunguka kupeleka ujumbe. Mungu anasema anaidai hiyo sadaka. Sadaka itakuja kwa visasi vyake, maana Mungu alitoa sadaka ili sisi tuwe sadaka, tuzunguke ili tuwaambie watu ujumbe wake. Watu wakakataa, na tulipo hapo maelekezo walikataa. Bwana akasema hivi, hizo sadaka tulizozitoa kwa ajili ya taifa lisimwage damu, lisiingie kwenye kukataliwa. Leo Mungu ametegea Tanzania kisogo. Bwana asema hivi, anazidai. Angalia gharama yake ni damu kumwagika. Watu wataua bila huruma, watu watauana bila huruma. Vita ya serikali na wananchi itakuwa ni nzito kuliko iliyotokea. Mungu akasema, nitadai sauti yako, gharama ya sauti ya nabii wangu iliyopiga kelele kwenye vyombo vya habari, viongozi wa kabeza. Mungu akaniambia, nataka kulipa gharama ya sauti yako iliyopiga kwenye milima mirefu kama Gangilonga. Tumezunguka mapango yote ya Tanzania, tumezunguka ziwa Victoria kwa boti ndogo zile za wavuvi ndogo, wanaita mitumbwi, tukiitakia nchi hii amani. Na Mungu akanambia wazibomoshe madhabahu zao, na ndipo itakapojulikana baada ya hayo mauaji na damu kumwagika, heshima ya nabii itakaa kama Bwana alivyoniheshimisha kwa maneno yangu. Akaniambia hivi, lazima unabii huu utatimia, asema Bwana, ili wapate kujua kuwa nimekutuma juu ya taifa hili. Maana ukombozi wa Mungu unapokuja katika majira na nyakati, Mungu anapoleta neno la kinabii ndilo linaamua mwenendo wa nyakati hizo. Nabii ndiye anayeamua nyakati hizo ziweje, kama Mungu alivyoziamuru. Anamtuma nabii wake ili watu waendane na hizo nyakati. Sikiliza, mpaka kiburi cha wale wanaokaa juu kitakapoporomoka, kiburi cha wale wanaojisema ni viongozi wa dini kitakapoanguka, ndipo watakapojua Tengwa aliongea, hatukumsikia. Sasa yajayo ni makuu kuliko yaliyopita.